Story ilianza Instagram kwenye posti ya producer Planet Bongo Grayson Gideon alipohoji kuhusu mstari huu hapa wa Ibra da Hustler.
Wana mapinduzi wote Stickman mwana umi, bila kumsahau the one and only Geronimo Pratt. Remember when we sat, what we talked about ilikuwa fact, na itawahi kuwa televised, na remember that.
Yes, msikie Ibra, kuna jina analitaja alafu anasema "Remember when we sat", akimaanisha yeye na huyo jamaa waliwahi kukaa na kuongea. Sikiliza tena.
Wana mapinduzi wote Stickman mwana umi, bila kumsahau the one and only Geronimo Pratt. Remember when we sat, what we talked about ilikuwa fact.
Oh yeah. Geronimo Pratt. Hilo jina kama hujawahi kumsikia, huyu jamani Marekani, alizaliwa Septemba 13, 1947 na alifariki Juni 2, 2011. Alikuwa mmoja wa members wa ngazi za juu kabisa za wanaharakati za Black Panther, ambapo mama yake Tupac Shakur alikuwa mmoja wa members na huyu alikuwa baba mlezi wa Tupac. Sasa watu wengi hawakuwahi kujua huyu jamaa aliishi Tanzania. Producer wetu alipopost kuhusiana na huyu jamaa ndo Fid Q na watu wengine wakaanzisha mjadala pale, na tukamtafuta Fid Q atupe undani wa huyu jamaa.
Anaitwa Geronimo Pratt. Hata katika nani, I'm a professional nimesema pale. Mwanajeshi ka Geronimo Pratt cause I'm a professional. Sema tu hamsikilizi. Umeelewa? Geronimo Pratt ni mtu ambaye alikuwa ni baba wa kambo. Yaani ni mtu ambaye alimlea Tupac. Tupac alizaliwa jela. Umeelewa? Ikabidi apewe Geronimo ndo akae naye. Lakini Geronimo Pratt ni baba yake na mtu anaitwa Gaidi, ambaye wote wakuja kubase hapa kwa sababu walipewa makazi na Nyerere. Umeelewa vizuri?
That's the history kwamba Black Panther wengi walikuwa hapa.
Yes. Yaani unajua linapokuja hilo swala ndio inabidi taifa kama taifa lisimame tena liendelee kujivunia kwamba Nyerere kwa baba ili taifa. Nyerere aliwapa wale watu ile ardhi kule miaka hiyo huko pakiwa ni maporini kabisa, akaambia kaeni huku, jipangeni na watu wenu huku, natumai kila kitu kitaenda vyema huku. Akiwa na vision ya kwamba wale watu baadaye watakuja volunteers, watakuja kuleta makompyuta, watakuja kuleta walimu. Unajua kile ni kipande cha Arusha ni kidogo, lakini ni kipande ambacho kuna watoto wengi ambao wanajitambua hivi sasa. Watu wote ambao wanatokea pale center ya Masi pale UACC wote wanajitambua kwa sababu wote wanajua kutumia kompyuta, wote wanaongea Kiingereza vizuri, wote wanajua mahesabu, kila kitu pale. Lakini ilikuwa ni vision ya Nyerere siku nyingi. Kwa hiyo aliwapa eneo pale. Akiwepo Mzee Peter O'Neill, Mama C na Geronimo, kwa sababu wale watu wako banned US, hawaruhusiwi kwenda. Yes, Mzee Peter O'Neill na Geronimo. Kwa hiyo wakienda kama Marekani kule wale ni political prisoners wanaitwa. Kwa hiyo wakiibuka kule ni kama maadui wa taifa lile, wanauawa. Kwa hiyo ndio maana wakawa wamepewa hifadhi huko. Ambao wanaruhusiwa kwenda kule ni Mama C na vitu kama hivyo. Sijui umeelewa. Kwa hiyo yule mzee alikuwa anapatikana kule na alikuwa anajenga zaidi na vijana tofauti tofauti ambao wanajielewa kule, wakiwepo kama akina Ibra da Hustler, akina JCB. Mimi pia nilipata bahati ya kukutana naye kule. Umeelewa vizuri, tulikuwa tunapiga naye story, tunashare naye vitabu tofauti tofauti na vitu kama hivyo.
Mama si nani?
Mama C ni Mama Charlotte, anaitwa Charlotte O'Neill, ni mke wa Peter O'Neill. Ni mmoja wa ni kiongozi wa kule UACC.